Zaidi ya trilioni 1.8 zachangiwa na kampuni za madini, mafuta na gesi asilia Tanzania. Dar es Salaam. Imeelezwa kwamba zaidi ya shilingi trilioni 1.8 zilichangiwa na kampuni zinazojishughulisha na sekta ya uziduaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia nchini. Hayo yamebainishwa leo Septemba 11 mwaka 2024 na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde wakati akizindua ripoti ya 14 ya Taasisi ya Uhamasishaji Uwazi, Uwajibikaji katika Rasilimali za Madini, Mafuta na Gesi Asilia kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2021 mpaka mwaka 2022. Waziri Mavunde amesema kuwa ripoti hii inaonyesha mchango wa sekta hizo kwa jamii, ambapo amewataka wadau wa maendeleo kutumia takwimu zilizopo katika ripoti hiyo katika mijadala na makongamano mbalimbali yanayohusu maendeleo ya nchi hususan katika sekta husika. Akieleza kuhusu ulinganisho wa mapato kutoka katika makampuni, Waziri Mavunde ameeleza kwamba ripoti hiyo inaonyesha ulinganisho wa mapato kutoka katika kampuni 44, ambapo kampuni 26 za madini, kampuni 7 za gesi asilia na kampuni 11 za utoaji huduma kwenye mnyororo mzima wa thamani madini, mafuta na gesi asilia. Akifafanua kuhusu mafanikio ya mpango wa ushirikishwaji wa jamii katika utoaji wa huduma migodi, Waziri Mavunde ameeleza kuwa katika mwaka wa 2023-2024 kiasi cha shilingi trilioni 3.1 zilitumika kwenye manunuzi ya bidhaa na utoaji huduma katika sekta ya madini. Naye mwenyekiti wa kamati ya huduma ya Bunge na nishati na madini, Dr. Mathayo Davidi Mathayo ameipongeza kamati ya TIT kwa kazi nzuri ikiwa pamoja na kuweka kipaumbele cha uwazi, uwajibikaji kwenye mapato yatokanayo na madini, mafuta na gesi asilia kwa manufaa ya taifa. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Msafiri Mbibo amepongeza TIT kuwa taasisi rasmi inayojisimamia katika masuala ya uziduaji, ambapo kupitia ripoti zake inajibu maswali mbalimbali kwa jamii na wadau husika yanayohusiana na uziduaji kwenye sekta madini, mafuta na gesi asilia. Awali akieleza kuhusu mwenendo wa utoaji ripoti na mafanikio yake, mwenyekiti wa kamati ya TIT Ludovick Utouh amesema kuwa mwezi Novemba mwaka 2023 bodi ya AIT iliwasilisha ripoti ya kuonesha kuwa Tanzania imeingia daraja la tatu kwenye kutekeleza viwango vya kimataifa kutoka katika taasisi ya AIT. Utouh ameongeza kuwa kwenye viwango vya upimaji vya AIT kwa mwaka 2019 TIT ilipata asilimia 82.5 kwenye ushirikishwaji wa wadau na asilimia 73.5 kwenye uwazi. Akieleza majukumu ya TIT, kaimu katibu mtendaji Mariamu Mugaya amesema TIT ina majukumu mbalimbali, lakini moja ya jukumu lake kubwa ni kuhakikisha na kuwasilisha ripoti ya uwajibikaji wa makampuni katika ulipaji wa mapato na kodi kwa kampuni za uziduaji katika sekta ya madini, mafuta, gesi na asilia nchini.